Gathi na ukuta wa Yabene na.
Fikisha hapo. Yaani wewe ukitafuta Mungu mahali hakuna maono hautasaidika. Ukitafuta Mungu kuna kanisa hazina maono, Mungu utampata. Ni lazima uende mahali pako na maono, maono ya Mungu, na utabarikiwa. Na leo nikikuombea maono uko nayo itafunguliwa na itasimama, jamii yako itasimama. Wacha nikwambie ukweli, ukweli, ukiwa na maono hata ukiwa namna gani hautaisha.
Amen.
Ukiwa na maono hata uinukiwe na nani hautaisha. Ukiwa na maono hata uwekwe shimo gani hautaisha.
Amen. Amen.
Daudi alikuwa na maono, ndio aliisha?
Hapana.
Hakuisha. Hata akiwa kakijana kidogo, sijui kama huyu alipiga Goliathi na akamuua. Mtu wa maono anakuwa na Mungu.
Amen.
Ibrahim aliisha, aliitwa akiwa na 75, alihubiri mpaka 177 years, aliisha. Hata kukiwa na njaa hakuisha. Joseph alikuwa na maono, alikwisha. Alishikwa akawekwa jela miaka 17, aliisha. Alitoka huko akiwa deputy president. Sababu ya nini? Ya maono. Kile unahitaji leo si uongeze masomo, na wale wanasoma msome kabisa. Unatakiwa kuwa na maono, uwe na maono ya jamii yako, uwe na maono ya nyumba yako, uwe na maono ya kazi yako, uwe na maono.
Amen. Amen. Amen.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Yaani wewe unamtafuta Mungu wapi? Mahali unamtafuta Mungu kuna maono. Yule rafiki yako kuna maono. Ikuya uliate musera mukono. Ukienda na mtu ana maono hautasaidika. Mneno unajua. Right now ukienda mtu ako na maono, na nikwambie, ukienda mtu ana maono utajipata bado. Mimi nakumbuka nikiwa kijana nilijipata natembea na watu wakubwa na sijuagi kulia namna gani. Si kutembea na watu wana kitu. Ukienda miaka nikiwa mdogo, rafiki wangu mmoja alikuwa headmaster, mwingine alikuwa mwalimu na sikuwa mwalimu, na principal wa Kamweti Farmers Training Center. Na huko ndio nilikuwa naenda nikichoka, tunaenda kuona TV tukiongea. Na hiyo gari ilikuwa inanipeleka mpaka kwangu nyumbani, sijaandikwa na mimi ni kijana. Mpaka kwanza wakati kulipatikana nafasi ya mwalimu wa Ngubaro nikakujiwa. Nikapewa class Kamweti Kibalo na Kaso. Maana niko na maono. Na nikwambie, usiniulize nilikuwa nimefika shule wapi. Ni maono. Nakwambia ukweli. Na wakati ni mzee mmoja, sema mzee mmoja akaingiwa na shetani, akaenda kwa headman.
Mzee mmoja.
Headman wetu alikuwa anaitwa Muriuki, akamwambia bibi yake alikuwa ameenda amerudi, akadanganya ati mimi ndio nilimpiga nikamnyang'anya pesa. Si mtu wa kwanza kuambiwa ananyang'anya watu. Haleluya. Na akaulizwa akasema alinyang'anya na akanunua suti. Nilikuwa navaa suti. Haleluya. Na nilikuwa na kiatu ilikuwa inaitwa saa hiyo Santana. Wacha hii kama mnavaa saa hii. Kiatu ilikuwa size hii, ilikuwa ya orofa. Hiyo ndio ilikuwa design yetu. Nakumbuka jamaa mmoja jana tukiwa Masisi juzi, akasema mamake alilia sana mpaka akanunua suruali ya kiuno. Hata kulikuwa na suruali zingine zilikuwa za inaitwa za kiuno. Haleluya. Watu wanaendaga na vile walipata. Haleluya.
Amen.
Lakini nataka ujue huyu mzee aliniwekelea, tukafanya kesi mwaka moja akafungwa. Jaji akaona ni uongo.
Ni uongo.
Maana akiulizwa ulijuaje ni alikunyang'anya, si alinunua suti na kiatu. Aliulizwa mtu akinunua suti ni kusema haleluya.
Amen.
Yaani kuwa na maono ni lazima utembee na watu wako na maono.
Na maono.
Na ukitembea na watu wako na maono, hata kama wanataka kukumaliza hawatakumaliza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mimi nikwambia, hata wakati nilikuwa sijasoma sana, sikuwa na shida ya kuingia ofisi na sikuwa na shida kusaidia mtu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa tumeambiwa alitafuta Mungu siku za Hezekia, siku za Zakaria, alikuwa na maono ya Mungu na alikuwa na ufahamu, naye akanawiri. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kama ni sasa ungeambiwa ulienda kutafuta Mungu siku za mchungaji Ngari, alikuwa na maono ya nani? Ya Mungu, na ufaulu. Kama umekuja leo kutafuta Mungu utafaulu. Kama umekuja nyuma hii ukutane na Mungu utafaulu.
Amen.
Kama umekuja baba yako ifunguliwe utafaulu.
Amen.
Kama umekuja watoto wako wafunguliwe utafaulu.
Amen.
Kama umekuja kazi yako ifunguliwe utafaulu.
Amen.
Kama umekuja chochote unataka kifunguliwe utafaulu.
Amen. Amen.
Kwa maana niko na maono. Haleluya.
Amen.
Akaambiwa, na usikie hapa. Na usikie hapa, na hapa ndio Wakristo wengi tunaanguka. Akaambiwa hata kama itachelewa, hata kama haitakawi, haitakosa kufika.
Tachelewa.
Hapo ndio nataka usome. Hebu soma hapo hiyo mstari wa 3, ama Kuhubiri mstari wa 3. Nataka usome hapo. Hapo ndio key na ndio Wakristo wengi wanashindwa hapo. Hapa Kuhubiri mstari wa 3, wataka kitu itakaa, wanataka haraka haraka. Haleluya. Hapa Kuhubiri mstari wa 3 inasema nini? Hapa Kuhubiri mstari wa 3. Umepata? Hapa Kuhubiri mstari wa 3 soma.
Nĩ ũndũ rĩ, kĩoneki gĩkĩ nĩ kĩa ihinda rĩrĩa gĩathĩrĩirio, narĩo ihinda rĩu rĩhĩkĩte rĩkinye, naguo ũhoro wakĩo ndũrĩ nganja ona kĩngĩonwo ta gĩgũikara mũno gĩgĩkahingio-rĩ, wee gĩta o gũkirĩrĩria ũgĩetereire, nĩ ũndũ ti-itherũ gũtirĩ hĩndĩ gĩtakahingio, na gĩtikagirĩrĩrio.
Ehe. Hata kama itafanya nini? Itachelewa, haitakosa kutimia. Ndio nimekwambia mtu akiwa na maono hawezi kufa. Mtu ako na maono ya Mungu hawezi akakufa. Mtu akaona maono ya Mungu hawezi kuisha. Mtu ako na maono ya Mungu hawezi kuwa despised. Maana hata kama itachelewa, sema hata kama itachelewa, haitakosa kutimia.
Hata kama itachelewa, haitakosa kutimia.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Ni maono gani uko nayo leo ya Mungu? Ni maono gani uko nayo juu ya jamii yako? Ni maono gani ulio nayo juu ya ndoa yako? Ni maono gani ulio nayo juu ya kazi yako? Ni maono gani ulio nayo juu ya afya yako? Mwingine akigonjeka kidogo anaona ni kukua. Nani alikwambia? Bwana asifiwe. Mtu akipata shida kidogo analia. Hauna maono. You are not late, my sister. You are not late, my brother. This is your day. Your vision has come and it shall pass. Bwana asifiwe. Kuwa na maono. Na Biblia imetuambia hata kama itachelewa, hata kama haitakawia na itakosa kutimia, yani yako iko aje? Iko aje? Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiwa na maono hauishi. Ukiwa na maono ni hautakosa kufanikiwa. Nisomee Isaya 1 mstari wa kwanza. Nikuonyeshe kitu hapo. Isaya 1 mstari wa kwanza. Inasema nini?
Maya nĩmo maũndũ marĩa maguũrĩirio Isaia mũrũ wa Amozu makoniĩ Judea na Jerusalemu matukũ marĩa Uzia na Jothamu na Ahazu na Hezekia maathamakaga Judea.
Fikisha hapo. Unaona Kizungu inasema the vision of Isaiah the son of Amos who saw concerning Judah and Jerusalem. Alikuwa na maono akafunuliwa juu ya Juda na Jerusalem. Wewe uko na maono utafunuliwa juu ya maisha yako, juu ya maisha ya watoto wako, juu ya kazi yako. Haleluya. No mighty prophet, not even one prophet Na maono. Mungu atumiangi mtu ana maono.
Na maono.
Rĩu ũkĩmũcambithia kwaritũha githĩ ndũkumĩria warũmĩria githĩ Ngai ndagĩcamba nĩagwĩtĩkĩra. Ngai ahũthagĩra mũndũ wĩna kĩoneki, mũndũ wĩna kĩoneki, mũndũ ũtaratiga na ihenya, mũndũ ũtaratara thaa. Kwĩ mũndũ angĩũka aroraga thaa, nĩaratara thaa, thaa nĩ ithiri, nĩ ndĩrathiĩ kũrĩma, nĩ ndĩrathiĩ kwa caini, nĩ ndĩrathiĩ kwendia nduka. Ũcio nĩ wa kĩoneki kĩa Ngai. Ndĩkuga ndũkarore thaa tũtikũrara gũkũ, no no nginya ũkorwo ũgĩathĩkĩra kiugo kĩa Ngai.
Amen.
Mwathani agocwo. Ũngĩthiĩ kwa mũnene nĩũmwĩraga ũrĩa egwĩka, nĩwe ũkwĩraga ũrĩa ũgwĩ akwĩra ngojea, akwĩra come tomorrow, no kwa Ngai nĩguo tũthiaga. God, masaa imekwisha, nataka unifanyie saa hii. Ng'ombe niliacha, kuku niliacha, kuna miaro na ng'ombe burerania, Ngai agũteithie. Kuna miaro na ngũkũ ũrĩa irakengeta na matumbĩ nĩ ikũrĩa, Ngai agũteithie. Kũngĩora na nduka ũrĩa andũ maroka makwaria, nyina wa ng'anieko, Ngai agũteithie. This is more than a shop. This is more than a farm. This is more than a business. And what God is going to do today, no man, no devil can do it for you.
Amen.
Na nĩ ũkona nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, hauta regret. Uko na magonjwa ndio, lakini Mungu wangu leo atakuponya. Uko na shida leo, Mungu wangu leo atakuponya. Nishangaa mama moja akakuja kwangu, akaniambia, mchungaji, mimi nimekuja, nimefika mwisho, uniambie niwachane na Mungu huyu, mimi nifanye vile nitafanya. Lakini nikimwangalia nikaona kuna shetani fulani. Akaniambia mimi nimefika. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia mimi nakujanga huku na mimi sijapata ushuhuda. Mimi nasikia mtu akisimama nimefanyiwa, kwani mimi nimefanya Mungu aje? Kama wewe ungekuwa mchungaji ungemwambia nini? Na nikaona is serious. Akaniambia mimi today is the last. Nikamuuliza akuja kanisa, tuachane na Mungu au tuendelee? Yaani niliumwa ndani. Nikauliza God why? Akaniambia huyu maono yake haioni, hana maono. Nikamsomea hilo neno nikamwambia unatakiwa uandike maono na namba kuu.
Mm.
Haukuwa umeandika na namba kubwa. Akaniuliza kiaje? Nikamwelezea wewe ile kitu nataka usimame hapo na kunyeshe na kukauke. Nikamsomea andiko liko Zakaria na tutasoma sababu ya masaa. Hata boma ikikosa ng'ombe, hata shamba likose kuzaa, nitamtumikia Mungu. Nikamwombea. Can I surprise you? It was on a Friday na nilikuwa Mwea. On Tuesday alinipigia akiniambia, mchungaji, I have a testimony. I have a testimony.
Amen.
Nimeitiwa kazi. I have a testimony.
Amen. Testimony.
Mimi hata mimi nilikuwa nimeona alikuwa amekuja kitu mwezi mmoja, lakini alikuwa anasema hawa wanatoaga ushuhuda kwani wanakaanga na Mungu kwao. Unajua kuna maswali mnaulizanga mpaka saa nyingine nakosa kujibu. Yaani watu acio marutaga wĩra kana acio mekagĩrwo kama tũraga na Ngai kwao ndĩgĩkwĩra atĩa Bwana asifiwe. Lakini nikaomba Mungu nikamwombea ombi moja.
Amen.
Yaani it was Friday and by Tuesday alikuwa na ushuhuda. Nataka kutangazia mtu umekuja leo umechoka.
Amen.
Kuna watu hapa wamechoka, wamekuja hujui ufanye nini, hujui utoke kwa Mungu, hujui ufanye, lakini nakwambia ngoja kidogo, ambia mtu ngoja kidogo, lakini uwe na maono.
Ngoja kidogo, lakini uwe na maono.
Mungu wangu atakutendea vile umesikia wengine wakitendewa hapa, utatendewa.
Mungu wangu atakutendea.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Unajua watu wengi wamekuja maana wamesikia mashuhuda za watu, ni kweli, lakini wanataka kuona huyo Mungu. Let me tell you, ukiamini Mungu wangu leo na uandike maono yako na namba kubwa, na hii maono umwambie Mungu itakuletea sifa, nikwambie hautatoka hapa bila kutendewa, na atakutendea na atakubadilisha.
Amen. Amen. Amen.
Nikwambie, if your will enters God's will, nothing impossible, nothing impossible. He will raise you, he will heal you, he will deliver you, he will set you free. In the mighty name of Jesus Christ.
Amen. Amen.
Kuna watu sasa wataleta ushuhuda.
Amen.
Yes.
Sasa ndio wanaleta ushuhuda. Because my God cannot fail. Everything on earth may fail, but my God can never ever fail. Bwana asifiwe. Pigia Yesu makofi. Maana wakati umefika mwisho, wakati
Umefika mwisho.
hiyo ndio mwanzo wa Mungu. Sio wewe peke yako. Hata mimi nilikuwa na shida saa nyingine nikafika mwisho na nikalilia Mungu sana, lakini hapo nililia Mungu hata sijuangi kulia namna gani. Mungu anatakanga mtu au na usaidizi. Haleluya. Naona Mungu akigeria Mungu angalia ataragia mundu ũtethe egũkĩra gwakwa nĩ ũretethia.
Nitendeke.
Egũkĩra kũ wakwa nĩ ũretethia. Mũnene nĩ ũretethetie Ngai agĩũka. We nĩ ũretethetie. Ũngĩkorwo nĩ ũreteithia Ngai ndangĩgũte. Ngai endaga mũndũ desperate aroya moko akauga ndiũĩ ũndũ ũngĩ njũĩ ũguo ngocage Jesũ hĩndĩ ciothe ndiũĩ ngocage Jesũ.
Hĩndĩ ciothe.
Woguo no nginya Ngai oke akuonie, no nginya Ngai oke eke ũndũ thĩinĩ wa ũtũũro waku, no nginya kũu ũtarekarĩka Ngai oke ateme njĩra, no nginya kũu wagĩte hope gwĩ ciana Ngai arete hope, no nginya mĩrimũ ĩkinya mũico. Na ndĩratangatha na prophesy, mũndũ ũrĩa wĩna mĩrimũ gũtirĩ ũkumagwo na mĩrimũ, mũndũ wothe wĩna mĩrigo gũtirĩ ũnyagwo na mĩrigo, mũndũ wothe wĩna kũnyarwo na kũmenwo gũtirĩ ũnyagwo na kũmenwo.
Amen. Amen.
Pigia Yesu makofi.
Amen. Amen.
Haleluya. Ambia mtu andika maono yako
Andika maono yako na namba kubwa,
na namba kubwa, na hata kama itachelewa
na hata kama itachelewa haitakosa kufika.
haitakosa kufika katika jina la Yesu Kristo. Unajua Mungu anaongeanga kwa maono. Mungu kwa mtu yake unakaa namna hiyo anakuonyesha kitu. Na nikwambie na nikusurprise. Halo, nisikize. Kuna watu hapa leo wamekaa hapa. Unasikia? Watu wamekaa na hawakuwa na jibu. Ile Mungu atakufanyia sio hiyo tu peke yako hiyo imekuleta, lakini kuna kimlango kingine atafungua, utanitafuta kusema ni asante.
Amen. Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Because what God does, no man, no devil can do it. Wewe umekuja upone kweli utapona, lakini hukuelewa kuna kimadhabahu kwenu kinawakaliaga, kitaondolewa, kitaondolewa, kitaondolewa.
Hey. Amen. Amen.
Na wewe kuja juu ya hiyo, na hiyo ndio inakulanga wewe, sio hiyo ugonjwa. Ugonjwa unaletana na hiyo madhabahu, sio hiyo shida unasema hiyo inaletana na hiyo madhabahu na muijui na muiju. Hata sisi kwetu, hata ulize huyu madamu, kwetu tulikuwa tunakuliwa na kikula watu na tulikuwa tunajua kilikuwa nakula watoto wetu na tulikuwa tunaelewa.
Unaelewa.
Lakini wakati tumtumikia Mungu tu hivyo kumfuata na kuwa na maono ya kutumikia Mungu, Mungu akaviondoa, akavunja hizo madhabahu na akatuweka huru.
Mungu. Amen. Amen. Amen.
Today we are free in Jesus name.
Amen. Amen.
Uwe na maono na uandike na namba, hata kama itachelewa haitakosa kufika.
Kubwa. Kubwa. Amen.
Ni maono ya kasi, andika na namba kubwa, hata kama itachelewa haitakosa Ni maono ya kupona, andika na namba hata kama ikichelewa
Kubwa. Kufika. Kubwa. Itafika.
Ni maono ya jamii yako isimame, andika na namba hata kama ikichelewa itafika.
Kubwa.
Nataka kutangaza leo, tukienda deliverance, nataka uamini tu. Amini